Zanzibar itabakia kuwa Zanzibar na Tanganyika itabakia kuwa Tanganyika. Lakini baadaye tunataka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna mashaka kwa hilo. Wanaongea maneno mengi sana CCM juu ya sie, lakini sisi hatubabaiki kwa sababu tuna sauti moja ya kuililia Zanzibar. Ninaposimama kwenye majukwaa kama haya nikiongelea habari za Zanzibar, wanasema maneno mengi, wananiambia mie mtoto mdogo sana na wala si stahili. Nawaambia mimi mtoto mdogo kwa mama yangu na baba yangu, lakini kwenye siasa mimi mkubwa mwenzao. Kwa hiyo hiyo waitambue wazi. Na wanasema maneno mengi kwamba mimi asili yangu ni Mtanganyika, lakini kwa nini nasimama kwenye majukwaa ya Zanzibar naongelea maslahi ya Zanzibar? Mimi nawaambia nina haki ya kutelea maslahi ya Zanzibar kwa sababu Zanzibar nimezaa. Mimi nina kizazi cha Wazanzibari, nimeolewa Zanzibar na nimezaa Zanzibar, kwa hiyo natetea Wazanzibari niliowatoa kwenye tumbo hili. Hawana sera juu ya hilo na wala hawanibabaishi. Ndugu wananchi, nataka niwaambieni hawa jamaa wana propaganda kali na mbaya. Kama mtakumbuka miaka ya 2002 au 90 na upuuzi, wakati chama cha CUF kinaanzishwa, waliongea maneno mengi juu ya chama cha CUF. Wakasema chama cha CUF ni chama cha udini, na walisema chama cha CUF ni chama cha Wapemba. Hizo ndio sera za CCM. Wale wote walioingia katika chama kile miaka ile, mnakumbuka wazee wangu, wengi walipoteza maisha, wengine walipoteza mali zao, wakina mama walizalilishwa wakubakwa Pemba. CCM ndivyo walivyokuwa, wale ni wababe wa siasa. Lakini hatujawashangaa pia wakati Chadema anakwenda kuanza miaka ya 90 Tanganyika kwa ajili ya kuikomboa Tanzania, kuitaka Tanganyika irudi, walirudia propaganda zile zile, wakasema kwamba chama cha Chadema ni chama cha Wakristu, na wakasema Chadema ni chama cha makabila, kwa sababu walijua sifa ya Chadema ni kuikomboa Tanganyika. Sisi tumewagundua hizo ni propaganda za kitoto. Sasa hivi vyama vya upinzani tumeungana, tumetengeneza kitu kinachoitwa UKAWA. Wameanza kuongea maneno mabovu mabovu, wanasema hiyo sio ndoa, ndoa hiyo itavunjika. Tunawaambia ndoa hii haivunjiki kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu tunaitafuta Zanzibar. Haki people, wala msiwe na wasiwasi na wala msiogope hizo propaganda zao. Sisi watu wa UKAWA tuko ngangari zaidi wanavyozania. CCM hawana sera, wanategemea polisi. Mimi nawaambia polisi, tuachieni wenyewe, CCM tunawaweza. Wao wameshaishiwa sera, na ukiona wameishiwa sera wanaanza propaganda, wanatusingizia kesi, wanaturushia mabomu, wanatupeleka mahakamani, wanatumia nguvu za polisi baada ya kumwaga sera. Sisi tunasema tutapambana na nyie jino kwa jino, bega kwa bega, tunaitaka Zanzibar huru. Hatuna wasiwasi na Zanzibar. Timu ya UKAWA ni timu kubwa. Nataka niwaambie CCM, timu ya UKAWA imekamilika. Ina magolkipa, ina maforward, ina mabeki na kuna black bench wamekaa wanasubiri mambo yanavyokwenda. Na sasa hivi wako kambini. Itakapofika wakati wa kupiga kura ndio wakati wa kucheza ligi hiyo, watakapotujua kwamba sisi ni nani UKAWA. Hatuna wasiwasi juu ya hilo, na tunamwambia baba yetu maalum, usiwe na wasiwasi, UKAWA tuko Zanzibar kwa ajili ya kukupeleka Ikulu. Ikulu, babu yangu Maalim, Ikulu utakwenda, wala usiwe na wasiwasi. Katika watu majemedari waliotetea nchi hii, basi Maalim namba moja.
Wababaishaji wanaotubabaisha babaisha tu na sera za kijinga za kipuuzi. Hakuna sera. Sera zenu mnategemea polisi CCM. Tunajua. Bila CCM nyinyi hamna chama. Tunajua hilo. Sisi wakina mama tuko ngangari. Na nataka niwaambieni wakina mama, sisi ni viwanda vya kuzalisha wapiga kura. Hilo mlielewe. Watakapokuja na sera zao za kuleta kanga, vitenge, mitandio na michele, waambie sikiliza, tunataka Zanzibar mpya. Na wakiwaleteni kanga, sijui michele na 5,000 5,000, waambie tunahitaji mashehe wetu warudi Zanzibar. Waambieni hivyo tu, tunataka mashehe warudi Zanzibar. Kwa nini wanakwenda kuwahukumu kule wakati hapa Zanzibar kuna nchi? Zanzibar ina mahakama. Kuna sababu gani ya kuwachukua maustazi wale na kuwapeleka wakahukumiwe Tanganyika? Waulizeni maswali machache tu. Waulizeni, wala msiwaonee haya, hata mtaani waambie. Mimi huwa nawaambia na wala siogopi, kwa sababu mimi nimeolewa Zanzibar na haki za Zanzibar. Sasa kwa nini wanakaa wanatubabaisha na sera za kipuuzi puuzi? Nasema polisi tuachieni wenyewe. Wale tunawamudu. Tunawamudu CCM. Yaani kama ni mabeki basi ukawa kuna mabeki zaidi ya Arsenali. Tuna mabeki zaidi ya Arsenali. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchukua nchi. Na ili kuwathibitishieni Wazanzibari, nataka niwaambie, saizi wametujia mambo yao, wanasema rasimu ya katiba inapitishwa tarehe 30 mwezi wa 4. Ameitangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayetakia kutangaza sio rais. Anayetakiwa kutangaza ni tume ya uchaguzi. Sasa mimi nawaambia jamani, msizani Watanganyika hawajaenda shule. Watanganyika, Wazanzibari wana akili. Msifunike funike tu eti mwanaharamu apite. Mwanaharamu apiti safari hii. Safari hii kombe alifunikwi na mwanaharamu apiti. Yaani hiyo waelezeni wazi. Wamedai wanasema mtakapokuja kupiga kura ya rasimu ya katiba, Wazanzibari mjitokeze mkapige. Alafu eti wale Wazanzibari waliokuwepo Tanganyika watapiga kura ya peke yao, alafu watuletee. Kwenye kura za majimbo za urais wanaiba, sembuse hizo za kura za maoni.
Kinyago cha mpapure, nyamaza nikustiri. Kinyago cha mpapure.
Hatununui mbuzi kwenye gunia saizi. Haki! Hatununui mbuzi kwenye gunia. Kuna mtu anajua kuna Wazanzibari wangapi wanaishi mainland? Kama wao walivyokuwa hawajui ni Watanganyika wangapi wanaishi Zanzibar, basi na sisi vile vile hatujui ni Wazanzibari wangapi wanaoishi Tanganyika watakaopiga kura ya maoni ya katiba. Waambieni hivi, Zanzibar serikali tatu itaanzia Forodhani, lakini serikali mbili itaishia Chumbe. People!
Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu.
Haki!
Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? Hizi ni salamu zako.
Haki, haki sawa kwa nani? Mumemsikia Mheshimiwa Janet ameleta mambo yake. Sasa waheshimiwa, mimi ndachokifanya mimi sasa ni kuliaga ili jukwaa, na namuomba Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo aje amkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti wa zoni, naye Mheshimiwa mwenyekiti wa zoni atamkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa naibu katibu mkuu. Waheshimiwa, mimi ninachowaomba msiondoke mpaka mkutano wetu umalizike, na inshallah tunajipanga kufanya mkutano mwingine mkubwa wa hadhara mwakaje tukijaliwa. Kwa hivyo Tunawaomba tushirikiane, tuwe na matumaini, tujenge taifa letu, tudai Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, karibu.
Tupeni wenyewe na tusikie silani, mwambie muungano mbaya tangu afe Karume.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasopenda haki ngapi? Ngapi? Wanaotaka mbili wapo? Asante, asante ni wananchi. Asante Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Waheshimiwa mwenyekiti wa zoni, Waheshimiwa mwenyekiti wa wanawake, itifaki imezingatiwa. Mimi nimeletwa hapa kwa kazi moja tu, kuja kumkaribisha mwenyekiti wa zoni ili amkaribishe mwenyekiti, ili amkaribishe mgeni wetu rasmi. Ila nataka kusema kitu kimoja tu. Kama mwenyekiti wa jimbo la Mfenesini, tunalani kitendo cha polisi kumdhalilisha mwenyekiti wetu. Kama jimbo la Mfenesini tunalani kitendo kilichofanywa cha kumdhalilisha mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunaomba salamu hizi uzifikishe kwa katibu mkuu pia mwenyewe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwambie tuko bega kwa bega, hatutorudi nyuma, tuko pamoja na insha Allah na kuhakikishia jimbo la Mfenesini ndio litakalokuwa jimbo la mwanzo kutangazwa kulikabidhi chama cha wananchi CUF. Baada ya kusema hayo, namuita Mheshimiwa Hassan Omar Isa, mwenyekiti wa zoni, aje mkaribishe mgeni rasmi.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiotaka haki. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Ahmed Nassor Mazrui, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Mfenesini, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake jimbo la Mfenesini, viongozi mbalimbali wa chama chetu mliohudhuria hapa, pia wageni wetu wa Chadema, Mama Janet na wenzio ambao pia mnawakilisha Ukawa. Karibuni sana Mfenesini. Kwanza sina budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha jioni hii kukutana hapa tukiwa kwenye hali ya afya na uzima. Shughuli yetu ya leo ilikuwa ni kufungua ofisi ya jimbo, Jumuiya ya Wanawake jimbo la Mfenesini, lakini tukaona kwamba katika ufunguzi huu basi tufanye mkutano japo huu mdogo, tuweze kuzungumza lolote, na kama alivyosema mshereheshaji hapa kwamba tunaandaa mkutano mkubwa zaidi wa jimbo la Mfenesini ambao utakuwa wa kitaifa huo hivi karibuni kwa jimbo la Mwakaje. Kwa hivyo tutaweza kuwa na nafasi kubwa sana kuzungumza mengi zaidi, ili tuweze kumpa muda mgeni rasmi kuzungumza kidogo. Kwa hiyo sitokuwa na mengi mimi isipokuwa kumkaribisha naibu katibu mkuu kuja jukwani hapa na kuweza kuzungumza nasi chochote kile. Naibu katibu mkuu, tafadhali karibu.
Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili, ili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari.
Haki!
Kwa nani? Asiyeitaka haki, asiyeitaka haki. Wazanzibari, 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 Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar! Mheshimiwa mwenyekiti wa zone ya Mfenesini, Mheshimiwa kaimu mwenyekiti wa jimbo la Mfenesini, Mheshimiwa kaimu katibu, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake Mfenesini, Mheshimiwa katibu wa jumuiya ya wanawake Mfenesini, Mheshimiwa katibu wa wanawake wilaya, Mheshimiwa mlezi wa jumuiya ya wanawake Mheshimiwa Khadija, Mheshimiwa Janet Fusi kutoka Bawacha Taifa na ujumbe wake wa Chadema kwa niaba ya Ukawa, waheshimiwa viongozi wote walioko katika jukwaa kuu, waheshimiwa wananchi, mabibi na bwana, asalamu alaikum. Awali yote tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupa uhai na uzima tukafika hii leo, tukakusanyika hapa tukazungumza mambo yanayohusu mustakbali wa nchi yetu. Tusemeni alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah, na washukuru wote ambao kwamba wameandaa mkutano huu na wameandaa ziara hii, na pia nashukuru nyie nyote kwa kuhudhuria katika mkutano huu kwa wingi sana. Tujipigie makofi mengi sana. Vile vile nawashukuru wale watoto wanawake waliokuja hapa wakatutumbuiza, wakatuimbia wimbo taifa na wakatupa maneno mazito kabisa. Tuwapigie makofi mengi sana watoto wale. Lazima ulie, hata mimi nimelia. Maneno mazito. Enyi wazee wetu, musije mkatuuza. Enyi wazee wetu, musije mkamadalali wa nchi yetu. Watoto wanatusuta, watoto wanatuambia, kwa sababu wao wanaangalia sasa hivi future yao. Sisi yetu yamekwisha, lakini sisi tuna wajibu kulinda maslahi ya watoto wale. Kwa hivyo ujumbe umefika na naamini tutafanya kazi kwa sote kwa jumla. Vile vile naomba niwashukuru sana wasoma utenzi wote wawili, wameghani utenzi mzuri kabisa, Bi Amina na Biraya, na utenzi umeshonwa ukapangika vizuri na umesoma vizuri. Tuwapigie makofi mengi sana. Baada ya kutoa shukrani zangu zote hizo, sasa naomba nizungumze na wananchi wote wa jimbo la Mfenesini. Jimbo la Mfenesini, Jimbo la Mfenesini ni jimbo ambalo kwamba kila mtu anajua hili ni jimbo la CUF, au sio? Kwa nini jimbo hili halipatikani? Wanaiba, eh? Wanatumia nguvu zote, kutumia vikosi vyote, wanatumia tume, wananyakua, wanachukua, au sio? Je, mpaka lini tutakuwa tunakubali kufanya vitendo hivyo?
Nataka mwaka 2015 jimbo la Mfenesini mutuletee juu ya mabega yenu liwe jimbo la CUF. Sawa sawa sawa, mnaniahidi hivyo? Basi kama mnaniahidi, muhakikishe kwamba wote ambao kwamba washafika umri wa miaka 18 wanapata ZNID. La pili, Sheikh hatoi barua, mshughulikieni, mshughulikieni, muhakikishe mnakwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Muhakikishe mnakwenda kuchukua ZNID zenu. Kuna wengine hapa ZNID zao mpaka leo bado ziko wilayani, hawajaenda kuzichukua. Kuna wengine hapa katika hii jimbo la Mfenesini kuna vitambulisho vyao vya Uzanzibari hawajaenda kuvichukua. Kuna vyeti vya kupigia kura hawajaenda kuvichukua. Kwa haraka.